Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Rais Donald Trump asema Syria itaadhibiwa vikali kutokana na madai ya kufanyika kwa shambulio la kemikali. Kiongozi mzalendo nchini Hungary ashinda uchaguzi mkuu. Tutatazama hii inamaanisha nini katika suala zima la uhamiaji. Tutakutana na mjasiriamali wa Rwanda ambaye anataka kubadili dhana kuhusu bidhaa kutoka nje ya nchi.
Na katika habari za michezo usiku huu, Afrika Kusini yashangaza ulimwengu kwa kubeba dhahabu katika fainali ya mbio za mita 100 kwa wanaume.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais Donald Trump amesema serikali ya Syria itaadhibiwa vikali kutokana na madai ya kufanya shambulio la kemikali katika mji wa Duma mwishoni mwa wiki. Shambulio hilo limeua watu wengi wakiwemo watoto na wanawake. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linafanya kikao cha dharura kujadili shambulio hilo. Kumekuwa na mashambulio ya kombora kwenye kituo cha anga cha Syria katika mji wa Homs. Suluma Kasim anatuarifu zaidi, na nikutahadharisha tu kuwa baadhi ya picha katika taarifa hii zinasikitisha.
Picha hizi kutoka televisheni ya taifa ya Syria zinadai kwamba shambulizi la anga limefanywa karibu na kituo cha kijeshi karibu na mji wa Homs. Imedaiwa watu kadhaa wameuawa. Urusi imeshtumu Israel kufanya shambulizi hilo, lakini nchi hiyo haijatoa maelezo yoyote.
Right now, Netanyahu and the Israeli government have to deal with the situation where Trump is actually talking about pulling out of Syria entirely.
Hivi sasa serikali ya Israel lazima ikabiliane na hali kwamba Trump anazungumzia kuhusu kujiondoa kabisa kutoka Syria.
So this looks like a way of showing Assad and showing the whole region and Trump as well that the Israelis are still going to defend themselves.
Hivyo hii ni kama njia ya kumwonyesha Assad, kuonyesha eneo zima na hata Trump kwamba Waisraeli wataendelea kujilinda wenyewe.
The fact that this was an attack on Iranian assets, and given the fact that Israel regards Iran as its enemy, makes it clear that this was an Israeli attack.
Kwa vile shambulizi hili limefanywa kwenye vitu vya Iran na kutokana na hali kwamba Israel inachukulia Iran kuwa ni adui yake, inaonyesha wazi kwamba shambulizi hili huenda limefanywa na Israel.
I don't think to do possibly
Shambulizi la kombora likafuatiwa na shambulizi linalotuhumiwa kuwa la kemikali katika mji unaodhibitiwa na waasi karibu na mji mkuu. Matabibu wanatia maji watoto ili kuondoa kemikali. Wengine hata hawanafahamu. Watu kadhaa wameuawa. Rais Trump amelaumu serikali ya Syria na washirika wake kwa kufanya shambulizi hili. Katika mtandao wa kijamii ameandika, Rais Putin, Urusi na Iran wanawajibika kwa kumsaidia mnyama Assad. Wataadhibiwa. Lakini hatari iliyoko ni kwamba hatua ya kijeshi ya Marekani inaweza kuifanya Urusi kijibiza.
Военные, находящиеся в
Jeshi letu la ardhini nchini Syria limeonya mara kadhaa kwamba kuna uchokozi unaandaliwa kufanywa.
земле, предупреждали неоднократно, что готовятся по всем признакам серьезные провокации, об этом правительство говорило, серьезные провокации, направленные на то, чтобы опять обвинить Дамаск в применении химических.
Serikali ya Syria pia imezungumzia swala hilo. Uchokozi mbaya sana uliolengwa kuishutumu Damascus kwa mara nyingine tena kuwa inatumia silaha za kemikali dhidi ya raia.
Katika mji wa Douma, eneo linalodaiwa kufanya shambulizi la kemikali, waasi waliondoka katika mabasi jana usiku sana. Hii inatokana na makubaliano yaliyofikiwa na Urusi. Vita vya Syria vinabadilika badilika na vinazidi kuwa ni vya hatari zaidi. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo kuhusiana na taarifa hiyo unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, taarifa ya shambulio hilo la kemikali nchini Syria. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Spika wa bunge la Somalia amejiuzulu baada ya wiki kadhaa za msukosuko wa kisiasa. Mohamed Jawari amejiuzulu kabla ya kupigiwa kura ya kutokuwa na imani naye. Wiki iliyopita alisema kwamba Rais Mohamed Farmajo alikuwa akimshinikiza ajiuzulu. Bwana Jawari amekuwa pia akihusika katika mapambano ya kuwania madaraka na Waziri Mkuu Hassan Khaire. Amekuwa spika kwa muda wa zaidi ya miaka 5. Mahakama ya Katiba nchini Uganda inasikiliza shauri la upande wa upinzani la kubatilisha marekebisho ya katiba ambayo yameondoa vikomo vya umri wa urais madarakani.
Wanasheria wa upande wa upinzani wanatoa hoja kuwa marekebisho hayo yalifanywa kisiri na kuwa sheria. Wanasema bunge halikufuata utaratibu walipokubali mabadiliko hayo. Wabunge walipiga kura kwa sauti moja mwaka uliopita kufuta kikomo cha umri wa miaka 75. Papa Francis amewasihi Wakatoliki kuepukana na kudharau hali inayowakabili wahamiaji. Amesema hayo katika hotuba yake yenye maneno makali kuhusu usafi wa uadilifu binafsi. Amesema kwamba inaeleweka kuwa wanasiasa wanaotafuta kura kufanya hivyo, lakini sio, kwa maneno yake Papa, kwa Wakristo kufanya hivyo. Kiongozi mzalendo nchini Hungary Viktor Orban ameshinda uchaguzi mkuu uliofanyika siku ya Jumapili. Chama chake cha mrengo wa kulia kinatarajiwa kushinda karibu nusu ya kura na theluthi mbili ya viti bungeni. Itakuwa ni awamu ya tatu mfululizo kwa Orban kuwa waziri mkuu. Chama chake cha Fidesz kimejionyesha kuwa mlinzi wa utamaduni wa Kikristo ambao kinasema unatishiwa na wahamiaji Waislamu. Zawadi Machibya anatuarifu zaidi.
Viktor Orban amefanikiwa tena. Uamuzi mgumu wa Hungary kuendelea kuwa na waziri mkuu mwenye utata. Ameshinda tena awamu ya tatu mfululizo madarakani.
Kuna vita kubwa nyuma yetu. Tumepata ushindi mkubwa mno. Tumejipa nafasi wenyewe ya kuitetea na kuilinda Hungary.
Naheshimu uamuzi wa wapiga kura hata kama unaumiza, lakini ikiwa mtu alitarajia kupata kuungwa mkono zaidi kwa chama chake, hatuna budi kukubaliana kama sehemu ya maisha, pia kama sehemu ya demokrasia, hata kama mambo yatakwenda tofauti na vile tulivyopenda yawe.
Kwa muda, Hungary ilishikwa na butwaa. Idadi kubwa ya wapiga kura ilisababisha kuchelewa kuhesabiwa kwa kura. Chama cha Bwana Orban, Fidesz, kikawa kimeshinda kwa kishindo. Lakini miongoni mwa waliokuwa kwenye foleni na wengine kwa muda mrefu, wengi walikuwa wanataka mabadiliko.
Tunataka mabadiliko kwa sababu kinachotokea hapa ni vurugu tu.
Tatizo ni kila kitu rushwa. Huduma za afya zimeharibika vibaya, mshahara mdogo.
Viktor Orban wakati wote alikuwa anajiamini kupata ushindi, na muungano wa Ulaya unafuatilia kwa karibu. Bwana Orban anajua namna ya kuwakasirisha majirani zake, ndoto zake za kufunga milango ya muungano wa Ulaya na misingi yake ya kiliberali, na zaidi ya yote, hakuna ruhusa kabisa kuingiza wahamiaji. Zimethibitisha tena kuwa ilikuwa mbinu yake ya kushinda uchaguzi. Ujumbe rahisi kabisa kuwa maslahi ya Hungary yanawekwa mbele kwanza. Bwana Orban, wahamiaji wachache sana wanaingia nchini humu, kwa nini?
When so few people come.
Anasema ndio picha halisi ya siku zijazo. Na hebu tuzungumzie muungano wa Ulaya. Unasema umevunja misingi yake na sheria zake. Huu ndio mwelekeo mpya wa Hungary. Anasema tunasimamia demokrasia. Hata hivyo, anaungwa mkono sana na marafiki zake Urusi na Poland. Na Brussels, Berlin na Paris zinachambua matokeo haya. Kura hii inaashiria vita vya kuitetea Hungary, lakini pia inawakilisha mapambano katikati ya kiini cha mradi wa muungano wa Ulaya. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya radio unaweza kuyapata pia kupitia bbc.com/Swahili. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Kumekuwa na vita vikali vya maneno baina ya Syria, Urusi na nchi za Magharibi kabla ya mkutano wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu madai ya kufanywa kwa shambulio la kemikali katika mji wa Douma unaodhibitiwa na waasi nchini Syria. Kiongozi mzalendo nchini Hungary Viktor Orban ameshinda uchaguzi mkuu uliofanyika siku ya Jumapili. Chama chake cha mrengo wa kulia Fidesz kinatarajiwa kushinda karibu nusu ya kura na theluthi mbili ya viti bungeni. Itakuwa ni awamu ya tatu mfululizo ya Orban kuwa waziri mkuu ambaye amefanya kampeni kubwa kupinga wahamiaji. Vita vya ubabe katika bahari ya kusini mwa China vinaendelea kushika kasi. Beijing imetuma vikosi vikubwa zaidi na vya manuari Za kivita katika eneo hilo tangu utata huo uanze. Na kwa upande mwingine, meli ya kivita ya Marekani yenye uwezo wa kubeba ndege imeelekea eneo hilo. Beijing imelituhumu jeshi la maji la Marekani kwa kuingia bahari ya kusini mwa China bila ruhusa, huku Washington ikitaja ujenzi wa kambi ya kijeshi ya China kama uchochezi. David Wafula anasimulia zaidi.
Rubani husema kutua kwa namna hii ni kama kutua kwenye stampu ya kutuma barua. Katika nyanja ya usafiri wa anga hakuna kitu kigumu kuliko hili. Katikati ya bahari ya kusini mwa Uchina, mabaharia wa USS Roosevelt wanaendelea na shughuli zao za kawaida. Lakini hatujafika hapa kwa sababu ya wanachofanya, ila ni kuhusu mahali walipo. Picha hizi za satelaiti zilizochukuliwa mwishoni mwa Machi zinaonyesha meli 40 za Uchina zikielekea baharini. Miongoni mwa meli hizo za kivita ni ile yenye uwezo wa kubeba ndege. Ni kikosi kikubwa zaidi cha meli kutoka Uchina kuwahi kutumwa katika bahari ya kusini mwa Uchina. Inaashiria kuimarika kwa uwezo wa kivita majini wa Beijing na nia ya kukabiliana na Marekani. Kwenye meli ya USS Roosevelt, kamanda hatishiki.
So I would argue for any Navy that tries to do. There is no doubt that aircraft carriers make a statement where they go, and the statement there is that we're a professional Navy and we're here operating as we think everyone else should as well.
Bila shaka meli za kivita zenye kubeba ndege huleta mtazamo fulani, na mtazamo huo ni kwamba hili ni jeshi la kitaalam na tunafanya kazi kama tunavyofikiri kila mtu anapaswa kufanya, na tutaendelea kufanya kazi baharini na kote duniani.
And we will continue to operate in the maritime and in the commons throughout the world. Exactly right.
Lakini jiografia ya bahari ya kusini mwa Uchina inabadilika. Miaka miwili iliyopita tulipiga picha visiwa hivi vipya vikijengwa na Uchina kwenye matumbawe. Picha za hivi karibuni zinaonyesha kwamba visiwa hivi vinageuzwa kuwa kambi za kijeshi, na tulitaka kupata maoni ya kamanda wa manuari za Marekani Pacific.
Unfortunately, I think we're left with a wait and see without that clarity of what exactly is the intent of the establishment of such a significant military presence.
Kwa kweli nadhani itabidi kusubiri na kuona sababu haswa ya kuwa na uwepo huu mkubwa wa kijeshi ambao unaweza kuathiri uhuru wa kusafiri katika bahari ya kusini mwa China.
Itakuwa muda mrefu kabla ya Uchina kuweza kukabili uwezo wa jeshi la wanamaji la Marekani moja kwa moja, lakini majirani wa Uchina wameona nia yake na wanajua Beijing haitafunga safari katika bahari ya Pacific. David Wafula, BBC.
Naam, kujaza pengo katika soko ni ujuzi ambao kila mjasiriamali anahitaji kuwa nao, na Patrick Dufitimana anajua fika kuhusu umuhimu wa ujuzi huo. Alisomea kuwa mhandisi wa ujenzi, lakini aligundua kwamba samani nyingi na vifaa vilivyotengenezwa kwa mbao huingizwa nchini Rwanda kutoka nchi za nje. Kwa hivyo alianzisha biashara yake mwenyewe ili kubadilisha mawazo kuhusu bidhaa za Kiafrika kwa kupitia utengenezaji wa milango.
Niligundua kuwa milango mingi hutolewa nchi za nje. Kwa hiyo nikaona kuwa ninaweza kutengeneza milango bora zaidi kuliko inayotoka Ulaya au nchi za Magharibi.
I had an idea first, and I tried all the best to turn my idea into reality.
Haikuwa rahisi mwanzoni, lakini nilikuwa na wazo na nilijaribu kadri niwezavyo kuhakikisha wazo langu limetimia.
Different areas, government and commercial banks, to buy
Nilipata msaada kutoka maeneo tofauti kama vile serikali na hata benki ili kuweza kununua vifaa hivi vitakavyoniwezesha kutengeneza milango 200 kwa siku.
over 200. This is one of our main products.
Mlango huu ni mojawapo ya bidhaa zetu zinazopendwa sana. Ni mlango ambao umefunikwa kwa kitu kingine juu yake. Sisi hutoa mbao nyingi tunazotumia hapa Rwanda, na karibu 20% nyingine ambao hutoka Kongo, miti migumu kama vile mahogany. Nilienda Korea ili kujifunza jinsi wanavyoendesha biashara hii na nikarudi hapa nchini ili kutekeleza nilichokuwa nimejifunza.
This is one of our machine that makes doors. So after designing, after drawing your drawings, you put it on the computer machine, draw this.
Hii ni moja ya mashine tunazotumia. Baada ya kubuni mchoro, mchoro huo huwekwa ndani ya kompyuta na kisha kuchorwa kwenye mbao. Huchukua muda mfupi sana, dakika 6 tu. Mradi wa Made in Rwanda unasaidia wajasiriamali wabunifu wadogo wadogo kuonyesha uwezo wao na bidhaa wanazotengeneza.
Believe that good products are from outside their continent or outside their countries, but now it's time for them to know and to recognize that
Baadhi ya wateja bado wanaamini kuwa bidhaa nzuri hutoka nje ya bara lao au nchi zao.
Lakini sasa ni wakati wao kutambua kwamba raia wa Rwanda na wa Afrika wana uwezo wa kuzalisha bidhaa ambazo zina bei nafuu, ni za kudumu na zina ubora wa juu kuliko wanavyotarajia.
Na baadaye kidogo katika habari za michezo tutatupia macho mchezo unaosubiriwa kwa hamu na kwa gamu wa klabu bingwa Ulaya hiyo kesho, wakati Liverpool wakikaribishwa Etihad kwenye duru ya pili, ambapo Manchester City unaoona hapo wakipiga jaramba wamesema watajitoa kimaso maso. Beryl Wambani atakuwa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na sasa tuende kwake Beryl Wambani kwa habari za michezo. Beryl, karibu sana.
Salim. Tuanze na michuano ya Jumuiya ya Madola nchini Australia ambapo Akani Simbine ameshangaza wengi baada ya kuibuka na ushindi kwenye fainali ya mbio za mita 100 kwa wanaume. Henrico Bruintjies pia kutoka Afrika Kusini amemaliza katika nafasi ya pili. Yohan Blake kutoka Jamaica ambaye ndiye alipewa nafasi kubwa ya kupata ushindi amemaliza katika nafasi ya tatu. Blake amekuwa akidhaniwa kuwa huenda akachukua mikoba ya Usain Bolt aliyestaafu katika michuano iliyopita. Katika mbio za mita 10,000 wanawake, Stella Chesang wa Uganda ameshinda dhahabu baada ya kumpiku Stacy Ndiwa kutoka Kenya. Nafasi ya pili imekwenda kwa Beatrice Mutai na medali ya shaba kwenda kwa Maslin Chelagat kutoka Uganda. Baada ya wikendi ya kusisimua katika ligi kuu ya England, sasa macho yote yanaelekezewa kwenye michuano ya klabu bingwa Ulaya, na mechi yenye gumzo ni kati ya Manchester City wanaokutana na Liverpool. Manchester City walipoteza mechi yao ya ligi dhidi ya mahasimu wao Manchester United kwa kuzabwa mabao 3-2. Meneja wa City Pep Guardiola amesema watahitaji kuwa na mchezo mzuri ili waweze kubirua matokeo ya 3-0 waliofungwa kwenye duru ya kwanza. Liverpool kwa upande wao, dabi yao wikendi hii ilimalizika kwa sare tasa. Hata hivyo, kikubwa kinachotazamwa na mashabiki wa Liverpool ni iwapo mshambuliaji wake Mohamed Salah atakuwepo au la. Salah hakucheza kwenye mchezo dhidi ya Everton siku ya Jumapili.
Not sure 100%. He was yesterday with the athletic coach in training, and now I'm here at 5 o'clock.
Hatuna uhakika kwa 100%. Jana alikuwa na kocha kwenye mazoezi na saa 11 tunafanya mazoezi na kuona kama ataweza kujiunga nasi, lakini zaidi huenda akacheza, lakini itabidi tusubiri hadi kesho kuona hali yake na tutafanya uamuzi.
We train at Melwood, and then we see if he can be part of the training. I'd say rather yes than no, but we have to see. Then we have to wait for the reaction until tomorrow, and then we'll make a decision.
Na kiungo wa Manchester United Ander Herrera amekanusha vikali kuwa alitema mate kwa makusudi juu ya nembo ya Manchester City kwenye uwanja wa Etihad siku ya Jumamosi. Picha za televisheni zinaonyesha Herrera akitema mate kwenye nembo kubwa iliyopo kwenye njia ya kuelekea kwenye vyumba vya kubadilisha nguo. Tukio hilo linadaiwa kutokea wakati wa mapumziko, wakati United wakiwa tayari wamefungwa mabao 2-0. Chama cha soka cha England FA kimesema hakitafanya uchunguzi juu ya tukio hilo. Maafisa wa City wanahisi kiungo huyo alifanya makusudi, lakini wamesema hawatoshtaki kwa FA. United walishinda mchezo huo kwa mabao 3-2. Ni hayo tu Salim katika michezo.
Asante sana Beryl Wambani BMW kwa habari hizo za michezo. Naam, taarifa za ufunguzi wa kumfungulia upya mashtaka Bill Cosby, huyu mcheza sinema wa Marekani, zimecheleweshwa wakati mahakama ya Pennsylvania ikishughulikia mswada wa kumwondoa mtu mmoja kwenye jopo la mahakama anayeshutumiwa kusema kwamba Bill Cosby ana hatia. Bill Cosby anashtakiwa kwa kumlewesha dawa na kumbaka mwanamke mmoja miaka 14 iliyopita. Jopo la mahakama katika kesi ya kwanza mwezi Juni halikuweza kufikia uamuzi wowote. Safari hii jaji atawaruhusu wanawake watano wanaoshtaki kutoa ushahidi wao dhidi ya bwana Cosby mwenye umri wa miaka 80, wakati mmoja akiwa mtu anayetazamwa na wengi katika televisheni nchini Marekani. Bill Cosby amekabiliwa na shutuma za kubaka wanawake karibu miaka karibu 60 katika muda wa zaidi ya miongo mitano. Anakanusha kufanya jambo lolote baya. Chama Omar Matata na maelezo zaidi.
Wanawake karibu 60 wamemshtaki Cosby kwa vitendo vya ubakaji katika kipindi cha zaidi ya mihula mitano. Wote hao isipokuwa Andrea Constand tu kwa vile wakati ulimalizika wa kumfungulia mashtaka. Katika kesi ya kwanza, jopo la mahakama liliweza tu kusikia ushahidi wake Andrea na mtu mwingine aliyeleta mashtaka.
If the court allows
Kama mahakama itaruhusu watu zaidi wanaoshitaki kutoa ushahidi, huenda ikaleta mabadiliko. Vinginevyo ni mapema mno kwa Bwana Cosby kusherehekea.
Safari hii wanawake watano wengine watatoa ushahidi, ikiwa ni pamoja na Chelan Lasha ambaye alikuwa na umri wa miaka 17 tu wakati anasema Cosby alipomlewesha kwa dawa na kumbaka mwaka 1986.
Sikuweza kufungua macho yangu, sikuweza kujitikisa au kusema lolote.
Waendesha mashtaka watatoa hoja kuwa hii inaonyesha mkondo wa tabia. Andrea Constand anasema kuwa Cosby alimpa vidonge ili aweze kujipumzisha, ambavyo vilimsababisha asiweze kufanya chochote na kushindwa kukataa ubakaji wake. Wanasheria wa Bwana Cosby wanasema alikuwa na uhusiano naye wa kimapenzi na kwamba Bwana Cosby ni mwathiriwa wa mashtaka ya uongo. Lakini hatimaye hukumu itategemea sana kesi ya Andrea Constand. Kwa hiyo, je, vuguvugu hili litasaidia?
It definitely helps.
Inasaidia bila shaka, ukitilia maanani kuwa jambo kama hili lisingeaminika siku za nyuma, ambapo hivi sasa linaaminika sana kuwa hili ni jambo baya na waathiriwa wanasema kweli.
Bill Cosby alikuwa mtangulizi wa Wamarekani weusi katika Hollywood na alikuwa akiitwa baba apendwaye wa TV ya Marekani. Cosby mwenye umri wa miaka 80 anaendelea kumulikwa sasa chini ya hali tofauti kabisa. Chama Omari Matata, BBC.
Na tuangalie ujumbe wako sasa kuhusiana na bidhaa za nje na bidhaa za ndani, ile taarifa yetu ya Rwanda. Ayub Mbembati umeniandikia ujumbe wako kwenye Facebook. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Unasema kwamba wengi tunazikwepa bidhaa za ndani kwa sababu unasema kutokana na uhafifu wa viwango, unasema ni viwango duni. Migele Kambayeko anasema tatizo bidhaa nyingi za Afrika hazina ubora, pia zina gharama kubwa sana. Na Mgwabi Cyprian, shukran sana kwa ujumbe wako. Unasema wazungu walishatutengenezea mazingira ya kuamini hivyo tangu walipoanza kututawala. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Naam, na kabla sijaondoka kwa muktasari tu ni kuwa kumekuwa na vita vikali vya maneno baina ya Syria, Urusi na nchi za Magharibi kabla ya mkutano wa Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu madai ya kufanywa kwa shambulio la kemikali nchini Syria. Na kiongozi mzalendo wa Hungary Viktor Orban ameshinda uchaguzi mkuu uliofanyika siku ya Jumapili. Naam, na hatimaye msimu wa waume kubeba wake zao, yale mashindano unayokumbuka, mashindano yamefanyika sasa hapa Uingereza kutafuta watakao kwenda kushiriki katika fainali za dunia zitakazofanyika nchini Finland baadaye mwaka huu. Na hapo waume hao wakiendelea kukimbia na kuruka vikwazo kukimbilia kwenye mstari wa mwisho kabisa, waume wakibeba wake zao, fanyika katika eneo la nikubebe.
Hapana, uniwezi mimi.
Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu.
Usikose kuungana nasi hapo kesho. Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi naitwa Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.
Kwa heri.
Njoo.